Hapa tuzungumze mambo machache. Sote tutakuwa tunafahamu kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona, tumeshuhudia wiki iliyopita bajeti ya serikali ambayo imetolewa na tumeona namna ambavyo imegusa sana maisha ya wananchi, maisha ya Watanzania kwa ujumla, lakini pia imegusa sana maslahi ya vijana wa Kitanzania. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amefuta kabisa ada ya kidato cha 5 na kidato cha 6, kwa hiyo zaidi ya shilingi bilioni 10 Mheshimiwa Rais atazitoa ili kusaidia elimu kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, na hiyo inamsaidia sasa mzazi mwenye mazingira magumu kuhakikisha sasa elimu inatolewa kwa Watanzania wote wakiwemo watoto wa maskini. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ameongeza zaidi ya bilioni 8 kwenye mfuko wa TASAF wa kusaidia kaya maskini ili watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu na wao waweze kupata haki ya elimu. Kwa hiyo tumeona Mheshimiwa Rais ambapo anawajali vijana ikiwemo wanafunzi, lakini pia kuna swala la asilimia 5 za mikopo ya halmashauri. Malengo ya Mheshimiwa Rais ni mazuri. Kuna makundi mtambuka ikiwemo machinga. Amejielekeza huko ili kuwasaidia vijana. Kwa sisi kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Iringa wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa kubwa sana anayoifanya. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais amepanga kubana bajeti. Wakati mwingine tunaona matumizi yanakuwa ni makubwa sana ya serikali, lakini amewaambia magari haya ya serikali yanayotumika, wakati mwingine tumeona vikao vinafanyika Dodoma, wakuu wa mikoa wanaenda huko, wakuu wa wilaya wanaenda huko, lakini mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu ni kwamba kuwe kuna utaratibu wa kufanya virtual meeting, vikao vya online ili kupunguza matumizi, na wakifanya hivyo zaidi ya bilioni 500 zitaokolewa. Na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais amesema kama bilioni 500 zitaokolewa zitakwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali ikiwemo kupeleka madawa hospitalini. Kwa hiyo ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais anawajali Watanzania. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya UVCCM mkoa wa Iringa, naomba tuchukue nafasi hii na tutumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya.